Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, amesema bado kuna fursa nyingi hapa nchini ambazo zikitumika vizuri zinaweza kuongeza idadi ya watalii wa ndani na nje. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo Agasti 21 mwaka huu 2024 wakati akizungumza na mamia ya wadau na washiriki waliohudhuria tukio la usiku wa utalii, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za tamasha la Kizimkazi 2024 lililofanyika kwenye uwanja wa maendeleo ya sheria wa Dimbani, Kizimkazi, Zanzibar.
Tuendelee kuimarisha utalii wa fukwe kama ambavyo fukwe ya Zanzibar leo imekuwa maarufu duniani na inavutia watalii wengi, lakini bado tunayo mito, maziwa, mabwawa ambayo pia tunaweza kuanzisha aina ya utalii kulingana na fursa zilizopo. Nimemsikia hapa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tamasha hili akisema tuna samaki maarufu hapa anaitwa pomboo. Pomboo bado hajaingia kwenye utalii, lakini nataka niwaambie pomboo ana sifa zote za kuingia kwenye utalii. Kwa michezo yake, kwa muonekano wake, anaweza kuandaliwa kwa watalii. Ndugu wadau wa utalii, mko hapa, mmemwona yule samaki pomboo, mnamjua na anapatikana kwenye bahari yetu. Tuna uwezo wa kumtumia huyu kama ambavyo wenzetu wamemtumia huyu na kuwa kivutio cha utalii. Niwape kidokezo tu. Wiki moja iliyopita nilikuwa nchini Cuba. Nikiwa Cuba nilitembelea eneo la utalii kuona namna wenzetu walivyofanikiwa kwenye utalii. Cuba ni nchi ndogo tu ina watu milioni 31 na wana fukwe ndogo tu, lakini sisi tuna fukwe inayozunguka kisiwa chote cha Unguja na Pemba, lakini pia na ufukwe kwenye urefu wa kilomita 1400 kutoka Tanga mpaka Msimbati kule Mtwara. Ufukwe huu na fukwe hizi hatujazitumia vizuri. Nikiwa nchini Cuba nilienda kwenye bwawa linalofugwa pomboo. Pomboo wamefundishwa kukaa na binadamu. Pomboo wamefundishwa
Mambo yanayotokea Kizimkazi kwenye juma hili na juma moja kila mwaka kwenye kipindi kinachofanana na hiki ni mambo ya kimsingi na mambo ya kutia moyo mno. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaishi kwenye nyakati ambapo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na hata Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Daktari Ali Hussein Mwinyi wanajitahidi mno kuhakikisha nchi yetu inafunguka na inajiunganisha na dunia nzima iliyo nje ya Tanzania. Sasa mambo mengi yanatokea nchi ikifunguka, na miongoni mwa hayo ni yale tunayoyataka na yale tusiyoyataka. Mabadiliko mengi yanatokea. Sasa tuna jukumu, tuna wajibu, tunastahili kuhakikisha kwamba tunayalinda yale ambayo tunayataka yabaki na yale ambayo hatuyataki yasiingilie utamaduni wetu.
Swala zima la utalii wa urithi na mambo ya kale ni jambo ambalo hatujalitilia mkazo mkubwa sana, licha ya vivutio mbalimbali ambavyo tulivyokuwa navyo na ambavyo tukivitangaza vizuri vinaweza kuwa ni chachu ya kufungua fursa nyingi zaidi katika sekta ya utalii, lakini bado tunajikuta kwamba hakuna mwamko wa kutosha. Na ndio maana tumesema tutumie tamasha la Kizimkazi ili tuweze kuibua vivutio hivi, kuweza kuvitangaza, kuweza kuvionyesha duniani na watu waweze kuona uzuri na ubora wa vivutio vyetu hivi ambavyo tulivyokuwa navyo na havipatikani sehemu nyingine yoyote duniani.